Bwana, kwaje mzee?
Shwana kwaje?
Kama kwa burudani.
Fresh fresh mwanangu.
Kitambo sana hatujakutana, nakumbuka mwaka jana tumeonana, sio?
Yeah. Kufanya
Michakato imekaaje tangia kipindi kile? Ulikuwa na nani? Jamani nani?
Trevor Martin.
Trevor.
Yeah.
Mambo yaendaje toka kipindi kile mzee?
Da, fresh ndugu yangu, tunapambana, tunapambana. Yeah.
Harakati za kimuziki, kwa sababu nakumbuka kipindi kile Trevor aliniahidi vitu vingi sana kuhusiana na masuala ya kuleta revolution kwenye muziki wako, lakini vile vile kuongeza impact kwenye muziki wa Bongo.
Yeah, so tokea kipindi kile tumekuwa tuna focus sana kwenye kufanya project kubwa. Kwa sababu nadhani kipindi cha nyuma tulikuwa tunatoa tu wimbo alafu hatupush kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo project zilikuwa ndogo ndogo, watu walikuwa wa pay attention. Kwa hiyo safari tukaona hapana, hii haitoshi. Lazima tufanye project kubwa na tuipe muda na tuifanyie investment. Kwa hiyo ndio ambacho tumekifanya sasa hivi. Kuna wimbo ambao nimeufanya na Joh Makini ambao tumeuachia weekend hii, kwa hiyo tunajaribu kupush.
Kabla tuja, kama unasema kupush wimbo wenyewe unaitwa Push It, au sio? Kabla tujazungumzia wimbo wenyewe, nataka uniambie kwanza unaangalia unaionaje sasa hivi challenge ya game, kwa sababu kuna watu ambao wanakomaa kinoma, wanafanya kazi, wanachia kazi back to back, na wewe najua uko busy mara masuala ya UN na nini. Hii unawezaje kumanage? Na changamoto unaionaje labda kiujumla?
Changamoto ipo, lakini mimi mwenyewe binafsi nadhani ni kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa sijatenga muda mzuri kwenye muziki, lakini sasa hivi naanza kutenga muda kwenye muziki. Kwa hiyo hiyo inaweza ikabadilika sasa hivi. Watu wanaweza wakaona zaidi kuliko ambavyo walikuwa wanaona zamani. Na kama ulivyosema, changamoto kubwa ambayo wasanii wengi sasa hivi tunayo ni uwezo wa kutoa nyimbo mara kwa mara, kwa sababu unajua nyimbo sasa hivi hazikai. Wimbo ukitoka leo, ndani ya wiki 2-3 imeshaisha, watu wanasikiza kitu kingine. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo wasanii wengi wanayo sasa hivi ni kutumia investment waliofanya kwenye kazi hii wafanye tena nyingine na nyingine na nyingine. Kwa hiyo unakuta wale ambao wana uwezo, wasanii wakubwa ndio wanafanya nyingi. Hapo hao walio chini huku inakuwa ni ngumu, kwa sababu hata hizo ndogo wanazozifanya haziwaingizii pesa ambazo zitairudisha tena kwenye muziki.
Sawa, nafahamu vile vile wewe ni ambassador wa UN ukiacha masuala yako ya muziki. Labda niambie, una majukumu gani ambayo unayo UN ambayo unawajibika wewe moja kwa moja?
Yeah. Kuna organization iko UN inaitwa UNSDSN. Inalenga kupromote malengo ya milenia. Kwa hiyo mimi ni pamoja na Trevor ni mmoja kati ya wasanii ambao ni mabalozi wa ile organization. Na lengo ni kupromote maendeleo ya milenia, watu wafahamu. Wenyewe wanatumia namna tofauti tofauti ya kuelezea vijana na kuelezea jumla, I mean, watu kwa ujumla malengo ya milenia na jinsi ya kuyatekeleza. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa ni kutengeneza content za kimuziki ambazo zinaweza kutumika kuelezea watu kuhusu mambo ya kimaendeleo. Kwa hiyo kipindi cha nyuma kwa tumefanya baadhi ya project za masuala ya afya kwa wasichana, kwa watoto wa kike, na hivi karibuni tutaenda kufanya project kwa ajili zinazohusiana na masuala ya climate change, masuala ya mazingira. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho ambacho tunakifanya, na kwa sababu ya hizo project au hizo kazi tunazofanya wanatupa nafasi ya kwenda kuperform, kutembelea sehemu mbalimbali hivyo.
Na walikuchukua kama Otuck kwa sababu hapa tunazungumzia msanii ambaye anaitwa Otuck, si ndio? Wewe kama Otuck kama msanii ama ulienda tu kama mtu mwingine nje na kazi yako usanii?
Walichukua kama msanii. Namna ambavyo nilikutana nao of course ilikuwa katika setting tofauti, lakini pia uzuri ni kwamba mimi popote ninapoenda huwa naimba. Umeona, kwa kama nimeenda kwenye conference ya kisayansi na nini, lakini bado natafuta nafasi nitaimba. Kwa hiyo kuna watu ambao wakiniona vile nimeimba wananipa opportunities nyingine. So of course walinipa kama Otuck, kama mtu ambaye anaimba, lakini ukiachana na hizi mambo ya program na vitu vingine ambavyo tunavifanya pia.
Unasafiri nchi nyingi sana Otuck. Hilo liko wazi na mwenyewe umekuwa na share ma location kibao mara hapa mara kule na nini. Labda kwenye masuala ya muziki wako kuna namna yote ambayo unajifunza kutokana na tamaduni mbalimbali kimuziki katika nchi ambazo unaenda?
Yeah, kuna vitu ambavyo tunafanana, kuna vingine hatufanani. Cha kwanza ambacho tunafanana ni kwamba soko sasa hivi linaenda kwenye digital market. Kila mtu sasa hivi anawaza namna ya kupromote kwenye social media, namna ya kupata streaming, namna, yani hicho kote tunafanana. Tofauti tu ni kwamba labda nchi zingine zimeendelea zaidi, sisi kidogo tuko nyuma. Kingine ni tofauti za kawaida kwamba culture yetu ni tofauti, muziki tunaofanya sisi ni tofauti na sehemu zingine. Kwa hiyo hata namna ya ku package kidogo pia inakuwa ni tofauti na jinsi ambavyo wanao package wenzetu. Lakini kikubwa ambacho nimekisema mara ya kwanza ni soko. Market sasa hivi inaingia kwenye digital. Umeona tunapush sana kwenye, hata nyinyi mko kwenye YouTube na nini, kwa hiyo watu wanaelekea huko sasa hivi. Hii traditional media, TV, si radio nini, kidogo inaanza kupoteza traction yake. Na sisi sasa kama sanaa ya Kitanzania, sanaa ya Bongo, inabidi tuwe tayari kwa hilo. Tunajipanga vipi ili ku make sure kwamba sasa hivi tunapoelekea kwenye digital market, wasanii watafaidika, watapata pesa na vya kutosha, lakini pia itakuwa ni rahisi kwa watumiaji ama mashabiki kupata muziki.
Tuzungumzie sasa wimbo wako mpya ambao umetoka unaitwa Push It, umshirikisha ushirikishaji Joh Makini, na nimependa kwa sababu umeachia audio na video kwa wakati mmoja. Labda ilikuwaje urahisi wa kufanya kazi na Joh Makini, na kwa nini Joh Makini na sio msanii mwingine?
Nadhani ilikuwa ni rahisi, lakini pia ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa ni rahisi kwa maana ya kwamba Joh ni mtu ambaye naamini kwamba anaelewa sana kwenye muziki wangu, na mimi na mmoja kati ya my favorite rappers of all time.
Kwa hiyo kwa hilo haikuwa na ugumu sana, lakini inapokuja sasa kwenye utekelezaji wa shughuli yenyewe, kwa sababu wimbo tumeurekodi kama almost miaka 2 iliyopita. Kuja kufanya video kidogo imechukua muda. Imechukua muda kwa sababu ya of course mimi mambo yangu kila siku niko busy na nini, na kwa hiyo kupata ule muda wa mimi naye kuwa tayari kwa wakati mmoja kufanya hii kazi ilikuwa kidogo changamoto. By the time tunakuja kupata ndio kama miezi kama miwili iliyopita, wakati anafanya video yake ya mchele na mimi nikawa na muda wa kufanya video, kwa hiyo tukafanya video kwa pamoja. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto za kilogistics, lakini kwenye upande wa sanaa kama sanaa kulikuwa hakuna changamoto kubwa sana. Yeah.
Na video akafanya Skana, sio?
Video kafanya Skana, kafanya kazi nzuri sana sana yani.
Bonge moja la chupa by the way.
Shukrani bro, shukrani.
Safi, location ni hapa zote zile.
Yeah, Mbeya.
Ah, Mbeya.
Yeah. Mbeya. Kwa hiyo Mbeya ni unajua ni sehemu fulani ambayo ina location makali, sema directors wengi huwa hawajafika maybe kwa sababu ya umbali na nini na vitu kama hizo, lakini kuna location makali sana. Video ya mchele imefanyika Mbeya na video yangu imefanyika Mbeya, locations tofauti tofauti, na ni of course pana umbali, lakini unajua unapotaka kufanya kitu kizuri lazima kidogo ugaramike. Yeah.
Na umeonaje love pengine ya mashabiki kwa muda mfupi ambao umeweza kutoa wimbo, mapokezi yake na nini?
Sijai kutoa ngoma ikapata hii reaction kama nilopata sasa hivi so far. Yeah. Nimefanya interviews kadhaa na tunaendelea kufanya interviews, tunaendelea kupush, lakini so far yani watu wanaona reaction ni ile genuine kwamba da bwana, ngoma kali, ngoma inaenda. Yeah.
Kwa mtu ambaye hajatazama Push It wala hajasikiliza, like anakutana nini kwenye wimbo?
Anakutana na wimbo ambao unaelezea mapenzi katika upande wa kuhaso. Kwamba hata mapenzi nayo inabidi uhaso ili afanikiwe. So uko na mpenzi wako, mambo hayaendi sawa na nini, kuachana sometimes sio solution. Watu wengine wanapenda, ah bwana action zingua tu mimi naachana naye. Well, maybe, lakini wakati mwingine inabidi upush it ili mfike malengo. Umeona? Kwa hiyo hata kwenye mambo mengine unayofanya, kama ni hustle, kama ni biashara, kama ni nini, kuna wakati mwingine inaweza visiende sawa. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuendelea ku push it. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tunakizungumzia. Ni wimbo wa R&B, ni flavor fulani ambayo ni kama haipo sana sana sasa hivi kwenye cycle kwa sababu watu wame ignore, lakini kwa watu ambao wanapenda aina hii ya muziki wataenjoy kinoma.
By the way, mimi mwenyewe ni miongoni mwa washabiki wa hiyo kazi. Ni wimbo fulani mkali ambao mwenyewe naweza nikakaa nikatulia nikaufeel na nini. Na ukizungumzia mapenzi moja kwa moja, asilimia kubwa mbali na kuwalenga wanaume, watoto wa kike wanakuwa wanawalenga sana. Nataka nijue pengine uniambie ile direct reaction kwa watoto wa kike ambao pengine ni mashabiki zako, labda unaweza ukashare na sisi.
Nimepata reaction kadhaa kwa watoto wa kiume. Watoto wa kike bado sijapata reaction nyingi. Well, watoto wa kike ni wale ambao wamesikiza directly. Kwa wale ambao nimekutana nao wanasikia wimbo, wanaopenda, unakuta wanaimba na nini na vitu kama hivyo. Yeah. Kwenye social media inabidi nifanye kazi za ziada. Lakini physically hivi watu wakisikia, ah, sema dai ngoma kali sana. Wanapenda nini nyimbo fulani ambayo mtu unakaa unasikiliza unapata kitu. Yeah.
By the way, big shout out sana kwa Joh Makini kwa sababu amefanya unyama fulani humu ndani, unyama fulani classic.
Ametisha kinoma noma yani sana. Yeah. Nilisikiza ile verse siku ya kwanza nikapata goosebumps. I was like, no. Yeah.
Sawa, labda wimbo wako unapatikanaje? Najua uko YouTube lakini mtu anafikaje? Unajua kuna zile ana search jina la Otuck ama umeweka bio kwenye link yako pale Instagram.
Yeah.
I mean kwenye umeweka link kwenye bio yako Instagram.
Yeah, so Instagram kuna link na ile link ina link zote. Kwa kuna link ya YouTube na platform zingine zote ambazo watu wanasikiza muziki. Kila mtu anasikiza kwenye platform yake, nimehakikisha kwamba platform zote muziki upo. Kwa video utaiangalia YouTube, audio utaichukua Boomplay, Spotify, iTunes, Amazon, kote huko inapatikana. Na wanaotaka kunifollow kwenye social media ni OTUCK_William, OTUCK_William, that is Otuck William. Pote Instagram, Facebook, Twitter. Yeah.
Chochote labda unataka kumalizia sasa hivi kwa mafans wapya na wale ambao wa zamani.
Niko hapa kwa ajili ya kushare na nyinyi mziki mzuri, kwa hiyo endeleeni kunifollow na mimi nita make sure kwamba na deliver mziki mzuri kwenu. So thanks so much for the support.
Bwana, big times.
Shukrani sana bro.